DUG TV1 ni idhaa ya Kiswahili imesikia roho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baadi. Hatuna budi kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani simende kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Ama ndugu zangu Waislamu, hapa mnavyoniangalia niko katika jiji la Ishu la Husu. Kama mlivyosikia tunafanya mihadhara mbalimbali na kuna watu ambao wamesilimu wameingia katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa siko mimi mwenyewe, niko na viongozi ambao niko nao hapa. Kwa hiyo nitaomba wanisogelee kidogo ili tuweze kuongea jambo hili kwa pamoja. Waislamu, hapa mnapoangalia tunasimama katika maeneo ya msikiti ambao ni msikiti huu unaonekana kama vile una miaka ulianzishwa kuweza kujengwa, lakini bado msikiti haujajengwa. Na Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mliamini, je, nikujulisheni biashara itakayokuwa na adhabu imizayo? Tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza, awalan kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watujahiduna fi sabilillah, na kupigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kutangaza dini, kujenga misikiti na mengineyo. Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali yenu na kwa nafsi yenu. Lakini hapa niko na viongozi walikuwa wamejaribu kuweza kufanya fi sabilillah ya kujenga msikiti, lakini sijui kwa nini msikiti unabaki mpaka kiasi hicho. Niko hapa na wa development maendeleo, ningeanza kwake alafu aweze kutuambia kwa nini msikiti unaishia katika eneo kama hili. Karibu kiongozi.
Asante. Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala kwa ujio wenu, na huenda ujio wenu inaweza ikatusaidia kwa kututangazia kwa wandugu zetu Waislamu ambao wako pembezeni zote, ili tupate namna ya kujenga hii msikiti, kwa sababu sisi uwezo imekwisha. Mnavyoona msikiti inavyofikia, tumeianza lakini kwe tunafikia hakuna uwezo shehe.
Naam. Kwa hiyo mnaweza mkaambia Uislamu wawafanyie kitu gani? Uislamu watakuwa wasikia dunia nzima, wafanye kitu gani kwa sasa hivi?
Waislamu wa dunia nzima ambao wanaweza tusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala ni kutusaidia tu watujengee msikiti, ndo lengo letu, basi ndo ombi yetu, watujengee msikiti tu, hakuna ingine shehe.
Naam, na kutia Uislamu wanao silimu na wale waliokuwepo, kwa mtazamo wanaweza kuwa leo wanakuwa ni idadi ya ngapi hivi?
Idadi ya Waislamu ambao wako hapa kwa hii msikiti, isipokuwa tu kinachotukosea kimoja ni kutokuwa na msikiti. Waislamu ni wengi, tunaweza fikia hata idadi ya Waislamu kwa hii msikiti hata 500, lakini wanapokosa nafasi ya kusalia tena wanarudi nyuma, wanakaa. Ndugu zangu.
Naam, inshallah. Na hapa vile vile niko na kiongozi ambaye mnaona ametoa uwanja huu wakfu, ndiye ambaye amedhamini kutaka Uislamu wapate eneo la kuweza kusalia. Ukimwangalia mzee mwenyewe jinsi alivyo, sikusema kwamba ametajirika, lakini ndasema kwamba anapata utajiri wa imani. Maana si kila mtu anaweza akatua uwanja wake wakfu kwa ajili ya kuweza kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Sije mzee, unasemaje baada ya kuona unatolea Uislamu uwanja kama huu, unaweza taka Uislamu wafanye nini katika hali kama hii?
Nataka Uislamu uendeleshe na sisi tupate Uislamu kama wengine.
Naam.
Sawa, Wakristo wanatushinda juu wao wana makanisa, si hatuna msikiti.
Naam.
Tungilipendelea wajamaa wanga wapembe wa ngambo na ngambo pembe ine za dunia watusaidie na sisi tupate msikiti, Waislamu wapate fasi ya kusali. Wamama wanasali na wenye wanajitahidi kuja wanasali kujua, hakuna kimvuli kenye chiko juu, me wanasali kujua, tunaona kama wanajitahidi.
Naam.
Ndugu zangu Waislamu, mtusaidie na sisi tupate msikiti, Uislamu nao uendelee mkishanga cha hicho.
Naam, inshallah ndugu zangu Waislamu, kama mnavyosikia tangazo lililoko hapa Uislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'ani, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia pepo mpaka kwanza mtoe katika vile mnavyovipenda. Na ni yule Muislamu ambaye atakayeweza kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, basi ile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atamjengea nyumba katika makao ya pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutumie fursa hii Uislamu, tusipoteze muda kama huu. Address yetu iko pale mbele yako, unaweza ukatukontakte katika namba hizo ambazo unaziona pale mbele yako ili kuweza kutoa mchango wako, ili mradi kwamba nyumba ya Allah iweze kusimama.
Angalia ni mangapi unayoyapoteza, ni mangapi unayofanya kwa ajili ya ujinga, ni mangapi umepoteza katika hali usiyotaka, lakini kwa kusudia kuweza kutoka katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa kwamba Allah atakulipa kheri. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, yasikusaudisheni mali yenu au watoto wenu kuweza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. An dhikrillahi, kuweza kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yaf'alu dhalika fa ulaika humul khasirun, hakika atakayefanya hayo akamsahau Mwenyezi Mungu akashindwa kujenga nyumba ya Allah kwa sababu ya kupenda mali yake, kupenda watoto wake, basi ile kwamba huyu atakuwa katika hasara kubwa kabisa. Waislamu, tuweni katika yale aliyokuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikubali jengo la Allah linaangamia, tusikubali Mwenyezi Mungu anakosa nyumba, tusikubali Waislamu anakosa sehemu ya kumwabudia Mola wao, na ile hali Uislamu tunao uwezo wa kuweza kujenga nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuombeni kila yule ambaye ujumbe wetu hutamfikia basi ajiunge pamoja nasi kwa siku chache, tuwe na hao Waislamu wazuri ambao wanaweza wakajitoa kwa kuweza kufanya ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi tu hapa niite Ishaq ibn Toha Mustafa almaarufu Upanga wa Radi, nikisema kwamba siku zote tutakuwa pamoja nao kupitia DUG TV1 ama Dawa United Group katika mitandao yetu, channel yetu Facebook, YouTube na mengineo, na katika harakati za dini tukutane sote tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
DUG TV1 ni idhaa ya Kiswahili imesikia roho.